Fasting ni foundation, ni msingi ndugu zangu, ina solve things or matters related to death. Kama unauona ugonjwa huo unakupelekea kwenye mauti, kama unaiangalia biashara hii, biashara hii kwa ninavyoiona inaelekea kufa, ndoa hii inavyoiona inaelekea kufa, afya yangu hii kwa ninavyojiona, hizo ndiyo matters related to death. Yaani ukubwa wa jambo ndio unakupa wewe ufunge mfungo gani na ufunge mfungo wa siku ngapi. Lakini kufunga ni lazima, kufunga sio hiari, hakuna excuse kabisa, au sijui ninafanya kazi mbali, au sijui nina vidonda vya tumbo. Hakuna sababu yoyote inayoweza ikakufanya wewe usifunge. Hii kufunga ndugu zangu ni foundation, ni msingi ndugu zangu. Katika hii hutaweza kufanya jambo lolote. Ulimwengu wa roho una kanuni zake na sheria zake, ikiwemo ya kwanza ya kufunga. Yaani hivi, tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula ni kwa tumbo. Then wewe ulimwengu wa roho unakuangalia, unakuattend, unasema mbona ni siku ya tatu, mbona ni siku ya nne, mbona ni siku ya tano, huyu mtu tumbo lake halina chakula, kwani anasemaje? Kwani ana shida gani? Ni tofauti kabisa. Yaani rights na haki za mtu aliyefunga ni tofauti kabisa na mtu aliyeshiba. Kwa hiyo mtu aliyefunga, ulimwengu wa roho unamwangalia tofauti, maana ulimwengu wa roho unatuona na kutuattend, unatuattend kwa karibu sana kulingana na mifungo na maombi yetu. Then ulimwengu wa roho kila ukichungulia, huyu mtu tumbo lake lilitakiwa liwe lina chakula, kwa nini hamna chakula? Ana shida gani? Ndio maana ndugu zangu, kwa muda wako fanya analysis, fanya research, utagundua hakuna mtu hata kama ni mpagani alifunga umu asijibiwe, haiwezekani. Kila anayefunga uhakika wa kujibiwa 100% and beyond, 100% na zaidi. Train your heart, train your mind, train your inner man to fast. Funga ndugu yangu, mtu wako wa ndani ili awe na nguvu. Kwanza lazima awe na msingi wa kushikilia hilo ghorofa kwa juu. Msingi wenyewe ni nini? Msingi ni mfungo. Vita anapigana mtu wa ndani. Kwa hiyo kwa huyu mtu wa ndani lazima kwa yeye tufanye uwekezaji wa kutosha, kwa sababu tunamtegemea yeye. Ndugu zangu, hali ya mtu wa ndani haidanganyi. Kwa nje huku, hata ukizuga, uko mnene vipi, uko mwembamba vipi, kadri vita na changamoto zinavyokuja kwenye maisha yako, kama mtu wa ndani ni mdhaifu, utapigwa tu. Changamoto zinapokuja za ndoa, kama mtu wako wa ndani ni mdhaifu, utapigwa tu. Kwa hiyo kufunga sio swala la hiari, kufunga ni lazima. Na ndugu zangu, kila anayefunga ana majibu, kila anayefunga.